Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumezindua jezi zetu jana na tuna shaka wanasimba wamezipokea vyema vizuri, sababu ni uzi mkali wa Champions League, lakini rasmi tutaanza kuziuza tarehe 15. Kwa hiyo wanasimba na wale wote ambao wanasubiri kununua jezi hizo washikilie hapo tu kwamba tarehe 15 zitaanza kupatikana madukani, na huo sasa utakuwa ni mtoko wa kuelekea tarehe 18 kumfuata Raja Casablanca.
Sababu imekuwa ni nini mpaka tuende tarehe 15 wakati wanasema supu ya mbwa hunywewa ikiwa ya moto, ikipoa hainyweki tena? AHMED.
Ne, ni kweli, ni kweli, ni kweli, lakini utaichemsha utakunywa tena. Kwa hiyo tarehe 15 tutanunua jezi zetu, tarehe 18 tunaingia nazo Benjamin Mkapa pale.
Taarifa ni kwamba mzigo bado haujatua chini na hizi siku unazotuambia zinaonekana ni chache sana AHMED. Hatutaenda uwanjani na jezi za msimu uliopita.
Hatuwezi kutoa taarifa ya uongo kubwa namna hiyo yenye maslahi mapana na interest za watu kwamba tarehe 15 alafu tarehe 15 isiwe. Ni taarifa ya uhakika baada ya hesabu zote za mzabuni imebainika na amejiridhisha kwamba tarehe 15 mzigo utakuwa katika maduka yote ya Vunja Bei.
Vipi kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Jezi tumeziona, squad vipi? Yeah? Inaondoka muda gani?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hii leo Jumatano tunafanya mazoezi yetu ya mwisho hapa katika uwanja wa Mo Arena mida hii ya asubuhi, na baada hapo majira ya mchana tutatoa orodha kamili ya wachezaji na idadi kamili ya watu wote ambao wanasafiri kuelekea Guinea. Na alfajiri ya leo, alfajiri ya Alhamis ndiko ambapo tutaianza safari ya kuelekea Guinea kwenye mchezo wetu wa Februari 11 dhidi ya Horoya. Kwa hiyo nipende tu kuwajulisha mashabiki wa Simba Sports ya kwamba kikosi kiko vizuri na nataraji alfajiri ya Alhamisi kuianza safari ya kuelekea huko Guinea.
Na mnaenda mkiwa na hesabu gani? Tunajua kwamba hizi ndio show za mnyama Simba ambaye huwa anayachanua makucha yake kwa 100%.
Ya, tunaenda na hesabu kubwa kuona ya kwamba tunapata alama tatu pale pale Guinea Conakry, japo ni ngumu, lakini kila kitu kwenye football inawezekana ukiwa na ubora na commitment ya hali ya juu. Jukumu letu kama Simba kwanza ni kupigania alama tatu, mambo yakiwa magumu tuvune alama moja, lakini malengo yetu hasa yamelalia hapo kuona kwamba tunapambana iwe iwavyo kuchukua alama tatu. Ni ngumu, narudia tena, ni ngumu, lakini ni lazima tupambane, lazima tupigane ili kuona ya kwamba tunatimiza malengo yetu.
Katika stage hii hapa hatuna slogan yetu ambayo itakuwa inachagiza kampeni yetu ya kulitoa taji la Afrika kwa safari hii.
Ya, slogan tutakuwa nayo pengine mechi kwa mechi. Mfano mechi ya Raja Casablanca tutakuwa na slogan yake kwa ajili ya kuhamasisha na kuvutia watu zaidi. Mechi ya Vipers, unajua unaweka slogan kulingana na aina ya matokeo ambayo unataja ama situations ambayo unakuwa nayo. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka slogan kulingana na kile ambacho tunakusudia kwenda kukifanya kwenye mechi.
Amekuwa haonekani kwa siku kadhaa hivi katika squad ya Simba inapokuwa ikicheza. Yu wapi Jonas MKUDE, AHMED?
Jonas MKUDE yupo, kuna wakati alikuwa na majeruhi, kwa hiyo akakosekana kama mechi moja iliyopita, na mechi nyingine hakuwa sehemu ya kikosi kwa maana hakuwa kwenye mpango wa timu, lakini yupo Jonas Gerard MKUDE.
Yupo akiwa ni majeruhi ama yupo tu kwamba mwalimu bado hajaamua kumpanga kikosini?
Yupo. Kuna wakati amekosa kama mechi mbili hivi. Mechi moja hakuwa sehemu ya mpango wa timu na mechi nyingine alikuwa majeruhi.
Na sasa anaendelea akiwa ni majeruhi ama yuko fiti?
Yupo fiti, yuko timamu, na hivi sasa ninapozungumza na wewe yuko mazoezini.
Bwana MKUDE yuko mazoezini. Jonas MKUDE nungu nungu, fundi wa mpira. Kuna maswali watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi? Maana tumboni bwana.
Dimba la kati pale.
Dimba la kati pale. Mwenyewe anajiita nungu nungu, anaitwa nungu nungu. Ile nungu nungu amejiita yeye au anaitwa nungu nungu?
Kapewa.
Kapewa. Kwa sababu gani nungu nungu?
So, unajua nungu nungu kazi yake.
Haijui vizuri.
Usiniguse. Ukionekana sio mtu mzuri sana na kutegea miba yake ile. Wewe njoo tu utaivaa mwenyewe.
Anakutungua na zile pinpoint zake anazopigaga kwenda pembeni.
Huyo ndio nungunungu. Jonas Mkude.
Yeah, very sure. I think wanamhitaji kwenye kikosi kwa sababu katika eneo la kiungo wa chini nadhani yupo yeye na Mzamiru Yassin. Sawadogo na yeye nimemwona ni kama box to box midfielder kuliko kuwa sitting midfielder. Sasa ukitazama kiungo ambaye amebaki kama namba 6 typical, namuona Mzamiru na yeye kuna wakati ni box to box, lakini mara nyingi sana amekuwa anatumika kama namba 6 na hususa katika huu msimu mmoja na nusu. Kwa hiyo na Mkude akiwepo nadhani depth itakuwa inaongezeka kwa upande wa Simba. Kwa hiyo wanamhitaji na hususa kuelekea katika ratiba ngumu ya mchuano wa kimataifa, kwa sababu utakuwa unatoka kimataifa unakuja kucheza ligi kuu, pia una mechi za FA. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kuwa na upana wa kikosi ili wakati anafanya selection ajue ni nani anaanza, ajue ni nani anakaa bench. Nikitazama viungo wote wa chini pale, hakuna kiungo mwenye quality ya kupiga zile pasi ndefu, long range pass kama Mkude. Ingawa na yeye ana mapungufu yake, lakini kwenye zile pinpoint Mkude nadhani amewacha viungo wote pale Simba. Kwa hiyo nadhani uwepo wake ni muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Though ni moja kati ya wachezaji wenye experience, wanaijua vizuri Simba, anaweza kuingia kwenye dressing room akamshauri mchezaji yoyote kwa sababu yeye ni kama legend pale Simba.
Na Hansi wamekuja sana viungo wengi wa kimataifa, wamedabu sana na Jonas Mkude, kina Fraga, kina James Kotei, Tadeo Lwanga, lakini hivi sasa inaonekana kabisa Sadio Kanoute pamoja na Mzamiru Yassin katika ile eneo la katikati wamelikamata vyema sana, na lazima tukubali kwamba hatuwezi kusema kwamba kiwango chake kimeshuka, lakini kama hapati nafasi ujue inabidi apandishe ubora wake, japo tunafahamu ni bora.
Kotei. Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Yeah, ni kweli kabisa.
Na kuna kitu mimi hapo nakiona kama hakiko sawa.
Ndio.
Kivipi? Tunamwongelea Mkude, lakini ni mmoja ambaye mchezaji ambaye msimu huu amekosa nafasi sana.
Yeah. Yeah.
Sawa, kuna majeruhi, lakini pia hata muda ambao amekuwa yupo fit amekuwa ni vigumu sana kupewa nafasi. Ni mechi chache sana ambazo alianza.
Yeah.
Nakumbuka mechi ambayo alianza na kumaliza ni ile na mechi ya kwanza ya Mgunda nadhani, na Prison.
Kuna mechi na Singida Big Stars pia alicheza.
Yes. Na alifunga kule. Na mpaka sasa hivi katika takwimu zangu kacheza mechi 8 tu na dakika 595.
Mechi na Mbeya City ndo
Msimu huu.
Yes, dakika chache sana kwa kiungo mkabaji eneo lake. Unahitaji mtu ambaye yupo fit muda wote anakimbia. Kwa hiyo inawezekana akawa ni option, lakini hata ukimpa nafasi labda tusaidiane, anaweza akawa na match fitness ile ambayo tumetarajia kulinganisha na hawa, au ni mchezaji tu amekuwa squad player kwa sababu ni Mkude. Unaona tofauti hapo. Unaweza kuwa upo tu kwa sababu ni Mkude, una mkataba, lakini je, nafasi hiyo anayo? Na mwalimu Robertinho anamshawishi kuweza kumpa hiyo nafasi na hawa waliopo. Ukimwangalia Kanute kazi anayofanya tunamjua. Sawa, anapata sana kadi, lakini kadi hizo anazipata kwa mazingira ya kuzuia. Na Mkude, timu ikiwa na possess utampenda. Timu ikiwa inashambulia anakuwa na weakness hiyo kwenye kuzuia back four. Kwa hiyo hapo ndo kwenye utata. Inawezekana hamshawishi mwalimu, ndio maana hata akiwepo hapati nafasi.
Yeah.
Sidhani kama kwa Robertinho amecheza mechi hata moja.
Manake hata mkongwe Erasto Nyoni sasa naye anaingia katika dimba pale, anapata fursa ya kucheza hiyo mechi ya kirafiki
Ile mechi ya FA alicheza?
na ni Mkude.
Mkude? Hapana.
Hakucheza.
Eh?
Hakucheza.
Hakucheza. Kwa hiyo
Cheza.
Kwa kwenye mechi tatu za Simba Mkude hajaonekana.
Sio mechi tatu, mechi nyingi tu.
katika mechi 22 ni mechi 8 tu ndo ambazo za ligi kuu ndo ambazo amepata nafasi. Na ukichukua dakika 595 ukagawa kwa 90 unapata dakika ngapi hapo? Yaani mechi ngapi kwa ujumla? Hata mechi 4 hazifiki. Kama angekuwa amecheza kwa dakika 90 full, hata mechi 4 hazifiki. Kwa hiyo bado ni muda mchache sana kwa mchezaji kupata nafasi ku maintain kiwango chake. Kwa hiyo inawezekana hawa waliopo bado wakaendelea kupata nafasi zaidi kwa sababu wana fitness na wana partnership nzuri mpaka sasa.
Na wanafanya vizuri pia.
Yes, na pia kumbuka Sawadogo naye anaingizwa taratibu. Kwa hiyo akija kupata momentum ile inawezekana akawa option ya 4 kabisa huko Mkude, na si kitu kizuri kabisa kwake.
Na ukimzungumzia Mkude ndio mchezaji
Manake hapa hoja
Naweza kusema mkongwe katika kikosi cha Simba ambaye amecheza muda mrefu zaidi.
Na tukumbuke yes, na timu ya taifa hapo hapo ikiitwa bado utamwona yuko ndani, kwa sababu quality zetu sisi bado mchezaji akawa yuko benchi Simba lakini akaofa kitu kizuri katika timu ya taifa kuliko mtu ambaye yuko timu nyingine anacheza na haperform vizuri. Kwa hiyo bado katika pia kwa timu ya taifa ni riski. Ni mchezaji wa timu ya taifa na anahitaji nafasi. Kwa hiyo either ni upande wake kumconvince mwalimu kumpa nafasi ya kutosha kwa kile ambacho anakifanya mazoezini.
Wakiso, kuna chochote ambacho nakijua juu ya kiungo huyo ambaye
Naam.
Hapana, nafikiri ni yeye mwenyewe kujiimarisha kwa sababu mpira umebadilika na aina ya ufanisi wake ndani ya dakika 90 kidogo umeweza kupungua, na nafikiri ni yeye mwenyewe kujiimarisha katika viwanja vya mazoezi ili kuwashawishi walimu wake, kwa sababu Juma Mgunda alipokuja hakuweza kupata nafasi, amekuja Robertinho pia nafasi imekuwa ni finyu. Nafikiri ni yeye tu katika kujiimarisha, kwa sababu tuliona Mzamiru Yassin hakuwa mwenye kupata nafasi, lakini alijiimarisha kwenye viwanja vya mazoezi na katika mechi akawa anaonyesha performance nzuri. Matokeo yake yamekuwa ni panga pangua ndani ya kikosi cha Simba. Vipi Jogo?
Aujue
Iko kicheko chako mbona kama sio kinaashiria kitu fulani?
nafikiria kwamba tunamzungumzia mchezaji ambaye amedumu kwenye klabu ya Simba kwa zaidi ya miaka 10. Na yes, na zaidi ya miaka 10 hiyo ambayo tunazungumza, zaidi ya miaka 9 amekuwa ni first choice player.
Kwa zaidi ya miaka 10, miaka 9 katika hiyo zaidi ya 10
Katika ile zaidi ya 10 tunazungumzia, kwa zaidi ya miaka 9 amekuwa ni first choice player. Naona kuna midfielders wengi tu ambao wamekuja na naona wako kwenye level ya kawaida tu kulinganisha na Jonas.
hawamgusi.
Ni wengi tu wamekuja na wako katika level ya kawaida, si wale wa kumtisha Jona kwamba bwana okay, kwa watu hawa Jona unastahili kukaa nje. I think inawezekana labda na yeye mwenyewe ameamua ku give up kwenye hilo swala. Pengine haoni kama anachukuliwa ile kitu ambacho amekifanya for over 10 years kuwa ni kitu cha msingi sana. Leo tutazungumza kwamba Sawadogo anapewa nafasi ya performance ya Sawadogo, it's nowhere near Jonas level. Lakini kwa sababu ni mchezaji mpya tutamzungumzia swala la kupewa muda na kuingizwa katika timu na vitu kama hivyo, lakini bado performance yake haishawishi kwamba ni zaidi ya Jonas. Kuna namna ambayo Jonas naye hajapewa nafasi ya kucheza. Kama nazungumza timu imecheza mechi 22, katika mechi hizo 22 ambazo imecheza, hapo nazungumza ni ligi peke yake, hujazungumzia FA labda na michuano mingine, si ndio? Na ukisema mechi 4, it's very obvious hata mchezaji mwenyewe anaweza akawa discouraged. Kwa mimi point yangu
Lakini makocha si wanamuona mazoezini, ndio maana wanapewa nafasi ndogo.
nadhani kuna discouragement ambayo yeye mwenyewe tayari yuko nayo katika nafsi, lakini siamini kama wachezaji waliopo kama wako mbali sana na Jona.